Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu yangu msikilizaji na mtazamaji wetu, leo tuko live kupitia Mkana Online TV katika mashindano haya ya Qur'ani, dini moja Mungu mmoja, hapa Morogoro.
Lillahi rabbi samawati ula wa sallallahu ala Muhammad khairil wara wa afdali man ikhtara rabbuna wajtaba wa ja'alahu akmala qudwatin tuktada.
Watoto hawa hivi hapo tungewasetia hapa, kusoma nao na watandika picha hapo wataenda.
Amma ba'd, ismi, jina langu Najati bintu Saidi, wakaftu amamakum, nimesimama mbele yenu liudhakirakum, ili niwakumbusheni, wa iyaya, na niikumbushe nafsi yangu.
Wangesomea pale, yaani ungetandika hapa, kila nataka hapo mamake anachukua Ah, sasa kumbe nina leo lete hapo, unataka kulishika hivi.
Amma datil hadithi, kuhusu somo la hadithi, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, kullu muskirin haramun, kila kinacholewesha ni haramu.
Kikaa Ah, kitu tu kinakaa vile vile, Alafu ile inakaa katikati mtoto. Wapi? Eh, yaani lazima angetulia kitu.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kullu muskirin haramun. Unaweza ukaingia YouTube Mkana Online TV, Mkana Online TV, ukawa uko live tayari. Kwa hivyo wale ambao mashallah tuna mabando yetu ya mwezi, wewe kama uko la jero utatusamehe. Wale wenye mabando ya kutosha jamani, tuko live Mkana Online TV na utapata kila kitu kikiwa live.
Naam.
Lakini wanafunzi wanaenda kusoma pale sasa hivi kuna maiki mbili, tuna zote mbili. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbi samawati al-ula wa sallallahu ala Muhammad khairil wara wa afdal man ikhtara rabbuna wajtaba wa ja'alahu akmala qudwatin tuktada. Amma ba'd, ismi, jina langu Yahya ibnu Amri, wakaftu amamakum, nimesimama mbele yenu, liudhakirakum, ili nikukumbusheni, wa iyaya, na niikumbushe nafsi yangu. Amma datil fikihi, kuhusu somo la fikihi, iyakum wa taksira salawati, tahadharini na kuzichelewesha swala, an aukatiha, na kuziswali nje ya nyakati zake, bila udhrin shariiyin, bila ya udhuru wowote wa kisheria. Fa inna dhalika min habail dhunubi, kwani hakika kufanya hivyo ni katika madhambi makubwa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah. Tutahadhari jamani, tuogope, tujiepushe na kuzichelewesha sala na kuziswali nje ya nyakati zake, kwa sababu kufanya hivyo ni katika madhambi makubwa, hasa ukifanya pasi na udhuru wowote wa kisheria. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika ibada ya sala kwa waumini ni ibada yenye nyakati zake maalum, ina fixed time. Kwa hivyo tujitahidi ndugu zangu katika imani kuziswali sala kwa nyakati zake. Mbona makazini twaenda kwa wakati, shifti zote mtu anawahi. Kwa nini iwe ni swala tu ndugu zangu katika imani? Of course dharura za kuchelewesha sala ziko mbili, kusahau na kulala. Kama mtu amesahau halaumiwi, kasinzia usingizi wa kweli halaumiwi. Lakini tujitahidi ndugu zangu katika imani kutochelewesha sala. La hadithi atuambie. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbi samawati ula wa sallallahu ala Muhammadin khairil wara wa afdali man ikhtara rabbuna ajtaba wa ja'alahu akmala qudwatin tuqtada. Amma ba'd, ismi, jina langu.
Wakaftu amamakum, nimesimama mbele yenu, liuzakirakum, ili nikukumbusheni, wa iyaya, na nikumbushe nafsi yangu, amma adatil hadith, kuhusu somo la hadithi. Kala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, khairukum, mbora wenu, man taallama alqur'ana, ni yule aliyejifunza Qur'an, wa allamahu, na akaifundisha. Rawahu Bukhari wa Muslim, hadithi hii imepokelewa na Imamu Bukhari na Muslim. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bora jibu lishapatikana, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule ali Allah, kwa sababu mbora wetu mbele ya Allah, man taallama alqur'ana wa 'allamahu, ni yule aliyejifunza Qur'ani na akaifundisha. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale wanaojifunza Qur'ani na kuisomesha ili tuwe wabora. Baada ya Zulekha bintu Tizo anapata Asha Mganga kuhusiana na
Huyo ni Asha binti Mganga akipandisha sasa hivi kwa ajili ya kuleta
Kuna watu wanajua mpaka wachezaji wa Yanga.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi.